Mida ya kudunda nyugani sasa, haraka upesi ni Yoshua Makori. Waziri wa michezo Ababu Namwamba ameahidi kushughulikia masuala mawili makuu yaliyoko kwa sasa. La kwanza ni kuhakikisha kandanda ya Kenya inapata suluhisho ya kudumu, na la pili ni kupambana na dawa marufuku michezoni, hasa kwenye riadha. Aliyekuwa waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed amemkabidhi mikoba waziri mpya Ababu Namwamba katika ofisi ya Wizara ya Spoti iliyoko jumba la Maktaba Kuu mtaani Upper Hill hapa jijini Nairobi. Waziri Ababu alianza kazi rasmi Ijumaa hii ambapo alikutana na rais wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF Nick Mwendwa na afisa mkuu mtendaji na katibu mkuu Barry Otieno ili kutafuta suluhisho ya kudumu kwa kandanda ya Kenya.
Niliahidi ya kwamba pindi niingiapo hapa afisini nitaanza harakati za moja kwa moja ili tuweze kupata suluhisho kwa swala hili ambalo limepelekea kandanda kufifia hapa nchini. Tunavyozungumza sasa hivi, timu yetu ya kitaifa Harambee Stars haiwezi kuhusika katika mashindano yoyote. Ligi yetu ya kitaifa pia imekuwa na matatizo mengi. Kwa hivyo ni shughuli ambayo nimeanza tayari. Ninawasiliana na kila upande. Nimeanza mawasiliano hayo na FIFA yenyewe ili niweze kujua matarajio ya FIFA na alafu tuelekee hivyo.
Aidha, Ababu ametoa ahadi ya kupambana na dawa marufuku michezoni hususan katika ulimwengu wa riadha.
Ni swala sugu, ni swala nyeti, ni swala la dharura, na jinsi ambavyo nimetangaza tayari nitalipa kipaumbele, nitalishughulikia kwa dharura. Leo hii nimeanza mazungumzo vile vile, nitakuwa na mazungumzo na WADA, shirika la kimataifa linaloshughulikia swala hili, na bila shaka tutachukua hatua kali sana, hatua za kisheria ili kuhakikisha kwamba tunalinda hadhi ya Kenya kama taifa la michezo.
Waziri Ababu pia amesema atayashughulikia mashirikisho yote kikamilifu.
Report.